Kituo hicho kipya cha kibiashara cha Uhuru ni chanzo cha mzozo baina ya serikali ya kaunti ya Kisumu na baadhi ya wafanyabiashara jijini humo.
Tunataka nini? Tunataka soko. Hatutaki nini? Hatutaki vita.
Na leo wafanyabiashara hao waliokuwa na hasira waliandaa maandamano ya amani kuwasilisha malalamishi yao.
We were promised by our lovely Excellency Uhuru Muigai Kenyatta that you just keep quiet. I'm going to make you a place. After demolishing you at this place, you are going the other side. Now it has come the day. They are now going to court.
We were allocated these stalls, and the other day we were just called to come here and receive our stalls. For today, we've been here for around 5 hours, agonizing and waiting to receive the stalls.
Hapo jana mahakama moja ya Kisumu ilitoa maagizo ya kuzuia kugawa kwa vibanda hivyo kufuatia ombi la serikali ya kaunti ya Kisumu iliyotaja kasoro katika usajili wa wanaofaa kupata vibanda hivyo.
The order doesn't mean everything stopped. The order means that we are going to deal with the guidance, a process which is guided.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanasema kuna njama katika mchakato huo wote.
If this thing is to be taken to the court, we want to be joined in the court so that we go and deliver our issues. We want our leaders to go and talk about the stalls.
Lakini meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga katika kujibu alitetea hatua hiyo akidai kwamba baadhi ya wanasiasa wanataka kuchukua fursa hiyo kuwalaghai wafanyabiashara hao kwa kisingizio cha kuwahifadhia nafasi.
When an exercise like this start of settling traders, people mushroom to be their leaders and they come in form of cartels. So the due process is not followed, and each person now to come, which person want to come with their proxies and try to disorganize the process.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mie ni Wycliffe Okech.